Kuna mtu alikuwa akizungumza na Mtume, akizungumza na Waislamu katika suluhu ya Hudaybiyah. Faqala lahu Abu Bakar, Abu Bakar akamwambia emsus bidhra Lat, nyonya kisimi cha Lata. Lata huyu ni mungu mwanamke katika jahilia wa Quraysh. Kwa hivyo anamwambia yule mtu pale mbele ya Mtume na mbele ya masahaba wenzake, nenda wewe kanyonye kisimi cha Lata. Haya ni maneno ambayo ni kabih, kabihul kalam, na hiyo ndio iliyokuwa ni sifa ya Abu Bakarin ambaye ni khalifa wa Ahlusunna wal Jamaa. Sasa unapokuja ukaanza kuwananga Shia, maneno yao ni mabaya, wanatukana, maoa ovu. Muovu wa kwanza kwa mujibu wa kitabu chenu cha Bukhari ni Abu Bakari aliyesema nenda kanyonye kisimi cha Lata. Haya ni matusi makubwa, mtu mzima kama yeye kayasema mbele ya Mtume, kayasema mbele ya Waislamu. Kwa hivyo kabla ya kutoa unywele katika jicho la mwenzako, nenda katoe boriti katika jicho lako. Tukikwambieni kwamba mmesoma hamkutambua, Mawahabi wamesoma lakini hawakutambua nini kimo katika vitabu vyao.
Abu Bakar radhiallahu anhu kuzungumza maneno yale mbele ya Mtume na Mtume akanyamaza, akawa hajamkataza. Abubakari hakusema maneno machafu. Ingelikuwa amesema maneno machafu ambayo Mtume anaona kwa mujibu wa Uislamu hayafai, Mtume angemkataza. Mtume hawezi akanyamazia batili mbele ya watu, mbele ya mwanafunzi wake, na ndio ilivyo dini ya Uislamu. Lakini kama haitoshi, Mtume alinyamaza, inawezekana kwa kupitia andiko la Qur'an, Suratu Nisai, rejea katika 148, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min alqawli illa man dhulima. Hasa je, ikiwa Abubakar alitamka maneno yake, unaonaje yakawa yamebebwa na sentesi illa man dhulima? Na ndio maana Mtume yakampa sapota maneno haya, akanyamaza kuto kumkataza Abubakar kwa kila alichokisema. Hii inaonyesha Mashia hamna utambuzi, bali ni watu wa kukurupusha na ni watu wa bwajabwaja ili kutekeleza misimamo mliowekewa na Myahudi Abdullah bin Saba, kuwakashifu kina Abubakar, kina Umar, kina Uthmani. Lakini kwenye dini ya Ushia kumeshaina, kumeshindiliwa uchafu wa kuwachafua na kuwasema vibaya Ahlulbayt, kuwasema vibaya wake za Mtume, kuwasema vibaya, msema vibaya Mtume, eti alikuwa anakaa katika mapaja ya mama yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mafundisho yetu haya kwamba mawahabi wamesoma lakini hawakutambua walichokisoma. Tunaona mawahabi wamekuja juu sana kwa hasira. Wanasema sema ovyo kwa sababu kombora iliwapata sana. Wanasema laiti kama Mtume hakuridhika na kauli ya Abubakari ya kwamba nenda kakirambe, nenda karambe uchi wa Lata, Mtume asingenyamaza kimya kwa sababu Mtume la yaskutu anil batil, Mtume hainyamazii batil. Kwa hivyo anasema mimi nakusudia kumtukana Mtume kwa kumwambia kwamba sakata anil batil, anyamazia batil. Lakini kwa mujibu wa vitabu vyenu nyinyi Ahli Sunna wal Jamaa, Mtume ananyamazia batili. Hichi kitabu ninacho hapa mbele yangu kinaitwa Majma'u Zawaidi ya Imam Al-Haythami. Anasema katika juzuu yake ya 8 ukurasa 189 hadithi ya Abu Huraira anna rajula shatama Aba Bakrin wan nabii jalisun faja'ala an-nabi ya'jibuhu wa yabtasimu. Mtume alikuja mtu akamshutumu Aba Bakarin, na Mtume alikuwa amekaa kitako pamoja na Abu Bakarin. Faja'ala an-nabi, Mtume akawa anastaajabu huku anatabasamu. Sasa kwa nini Mtume alinyamazia batili hii alipokuwa Abu Bakari anatukanwa na anashambuliwa mtu mwingine? Kwa Mtume ananyamaza juu ya batili katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo unastaajabu nini alipomuacha Abu Bakari anatukana, yeye akawa akanyamaza? Kwa hivyo hizi ni riwaya ambazo mnapaswa mziangalie vizuri. Nitaweka ukumbini inshallah riwaya hii ya Majma'u Zawaidi, tuone namna gani Mtume hakuchukua hatua yoyote kuzungumza au kumwambia yule mtu aliyokuwa akimtukana Abu Bakari kwamba anyamaze kimya. Mtume hakufanya hivyo. Kwa kusema kwako kwamba Mtume hanyamazii batili, sio kila wakati Mtume anazungumza wakati batili inazungumzwa. Inategemea hali gani Mtume mwenyewe alijiandaa kupambana na hali hiyo. Hapa aliamua kunyamaza, kwa Mtume ananyamazia batili. Naam, hadithi hiyo hiyo ambayo inapatikana katika kitabu cha Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid kwenye juzuu ya 8, inapatikana pia katika kitabu Silsilatul Ahadithi Sahiha cha Allama Al-Albani kwa riwaya ya Abu Huraira huyo huyo. Naam. Kwa hivyo na yeye anaashiria Allama Al-Albani kwamba hadithi hii inapatikana katika Majma'u Zawaid juzu ya 8 ukurasa 190. Nitaisoma. Anna rajulan shatama Aba Bakrin, mtu alimshutumu Aba Bakar, wa nabiyu jalis, wakati mtume amekaa kitako, fajaala an-nabiyu ya'jabu wa yabtasimu, kawa mtume anastaajabu huku anatabasamu. Kwa hivyo ni ikrar hiyo shekhe, Mawahabi wamesoma lakini hawakutambua. Na mtaiweka riwaya hii katika ukumbi ili wajue kwamba mtume anaweza kunyamazia batili, mujibu wa vitabu sahihi vya Ahlusunna wal Jamaa. Naam. Naam. Kwa hivyo hiyo ndiyo tukasema kwamba kusema kwamba sus bidhrallah, kwamba nyonya utupu au uchi wa Mungu Lata wa kike haikuwa matusi, kwa sababu ingekuwa matusi mtume asingenyamaza kimya. Kwa nini hapa kanyamazia wakati Abubakari anatukanwa na ananyukwa na yule mtu? Lakini sio kwamba alinyamaza, bali kana yaajabu wa yabtasimu, anastaajabu huku anatabasamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo mtume kwa mujibu wa vitabu vyenu aliyanyamazia, na sasa tunaenda suala la kwamba mtume alimnyamazia shetani mbele yake. Unaona, alikuwa anamtazama shetani, anafanya shetani wake na amenyamaza kimya. Naam, mawahabi wamesoma lakini hawakutambua. Sasa tunawaomba waje wasikilize ili wasome na watambue wanachokisoma. Naam. Naam, ndugu Waislamu, tunazidi kuwaelimisha mawahabi kwamba Bwana Mtume alikuwa pia anaweza kunyamazia batili na si jambo geni kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, Mtume kuona batili akanyamaza na kuishuhudia batili akanyamaza, bali kaitazama batili hiyo ikitengeneza vilinge vyake na huku amekaa kitako. Katika riwaya nyingine ambayo ni hadithi sahihi, iko katika Sahihi Tirmidhi na vitabu vingine vingi tu, kharaja Rasulullah fi ba'dhi maghazi, Mtume alitoka kwenda katika baadhi ya vita vyake. Falamma nsarafa, baada ya kumaliza vita, jaat jariyatu sauda, akaja kijakazi mweusi. Faqalat ya Rasulullah inni kuntu nadhartu in raddaka Allahu saliman, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri akikurejesha Mwenyezi Mungu katika salama, an adriba baina yadaika bidufu wa ataghanna, nipige dufu mbele yako na niimbe, nipige dufu mbele yako na niimbe. Faqala laha Rasulullah in kunti nadharti fadribi wa illa fala, Mtume akamwambia ikiwa umefanya nadhri basi piga na imba, lakini kama hukufanya nadhri usifanye hivyo. Faja'alat tadribu, kawa yule mwanamke anapiga anaimba. Fadakhala Abu Bakari wa hiya tadribu, kaingia Abu Bakari anaendelea tu kutumbuiza yule mwanamke. Thumma dakhala Aliyun wa hiya tadrib, akaingia Ali akawa mwanamke anaendelea kutumbuiza. Msanii mkubwa huyo alikuwa. Thumma dakhala Uthman wa hiya tadribu, akaingia Uthman akawa anaimba. Thumma dakhala Umaru, kisha akaingia Umar. Sasa hii hadithi unasema wewe hupendi mtume adhalilishwe, lakini mmemdhalilisha mtume kiasi hiki kwamba wakati wote huo mwanamke anatumbuiza anaimba mbele ya mtume, mbele ya Ali, mbele ya Uthmani, mbele ya Abu Bakari. Lakini thumma dakhala Umaru, akaingia Umar. Sasa alqat dufa tahta istiha, akalitupa dufu chini ya matako yake. Thumma kaidat alayhi, kisha akalikalia. Faqala Rasulullah, mtume akasema inna shaitana, hakika shaitani la yakhafu minka ya Umaru, anakukimbia anakuogopa wewe Umar. Shetani hakumwogopa mtume, shetani hakumwogopa Abu Bakari wala Ali wala Uthman, lakini kamwogopa Umar. Ni nani anayemdhalilisha mtume? Ewe muwahabi uliyesoma lakini ukawa hukutambua. Halafu mtume anasema inni kuntu jalisan wa hiya tadribu, dakhala Abu Bakari wa hiya tadribu, thumma dakhala Ali wa hiya tadribu, thumma dakhala Uthman wa hiya tadribu, falamma dakhalta anta ya Umaru alqat ad-duffa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hata mtume mwenyewe anastaajabu, anasema nilipokuwa kwa mimi anaendelea kutumbuiza, kaja Abubakari anaendelea kutumbuiza, kaja Ali anaendelea kutumbuiza, kaja Uthman anaendelea kutumbuiza, lakini ulipoingia wewe Umar, akalitupa dufu. Hizi ndizo akili za mawahabi. Ati Abubakari hakutukana kwa sababu laiti angetukana mtume asingenyamazia batili. Nini mtume kainyamazia batili hapa? Hakumwambia mwanamke asipige ile, unaona? Au kwa nini shetani yule kama hakumwogopa mtume yule mwanamke, lakini akamwogopa Umar? Riwaya hii inamdhalilisha Mtume au riwaya niliyoileta mimi? Riwaya zote hizi ni zenu nyinyi. Kwa hivyo aliyetaka kumdhalilisha Mtume ni Abu Jafari au ni Bukhari alioandika riwaya ile au ni Tirmidhi alioandika riwaya hii? Yani unawaacha wale walioandika hizi riwaya, unakuja kumhujumu mtu ambaye kaisoma riwaya hizi. Ndizo akili mawahabi. Ndio tukakwambieni kwamba hawa watu hawafai hata kujibiwa, sababu hawana viwango vya elimu. Viwango vyao vya elimu ndio hivyo hivyo. Kajikaza, Mtume hawezi kunyamazia batili. Nitaendelea kukuonesha kwamba Mtume ananyamazia batili kwa mujibu wa vitabu vyenu. Naam, kwa hivyo hivyo ndivyo riwaya zenu zinavyosema, zikimdhalilisha Mtume na sio Abu Jafari kwamba anamdhalilisha Mtume, lakini kwa sababu hamna jawabu ndiyo mko pale pale na midomo yenu ya kuwabaganaza mashia, lakini wenye akili timamu na ndio ambao tunazungumza nao. Kwa hakika hatuzungumzi na nyinyi, tunazungumza na wenye akili timamu kumbini. Mawahabi wamesoma lakini hawakutambua walichokisoma. Ndiyo maelezo ambayo tunayatoa kwa hao wenye akili timamu ili waweze tafakari insha Allah kama vitabu vitakavyowekwa ukumbini. Naam, kama katika riwaya ya mwisho ambayo tutaisoma kuonesha kwamba Mtume ananyamazia batili kwa mujibu wa vitabu vyenu nyinyi Ahlus Sunna wal Jamaa, ni riwaya iliyoko kwenye Sahihi Sunani Tirmidhi iliyosahihishwa na Albani, hadithi nambari 3691 inayosema hadathana al-Hasan ibn Sabbah al-Bazzar. Inaendelea riwaya mpaka an Urwa an Aisha, Bibi Aisha anarawi riwaya hiyo, anasema kana Rasulullah. Yani matatizo ya kiakili ya mawahabi ni makubwa sana. Yule aliyoandika kitabu cha hadithi anaachwa kwamba yeye hamdharau Mtume, lakini yule anayesoma riwaya hiyo anaambiwa eti anamkejeli Mtume na kumdharau Mtume. Yani tukutambueni vipi nyinyi mawahabi? Ndio mmesoma hivyo, mmetambua mlichokisoma hivyo. Hivyo riwaya inasema kana Rasulullah jalisa, Mtume alikuwa amekaa kitako, sami'na laghtan wa sauti sibyan, tukasikia kuna zogozogo kidogo na sauti za watoto vijana. Faqama Rasulullah, Mtume akasimama akatazama, fa idha habashatun tazfinu, akawaona mahabeshi wakitumbuiza, wasibiyanu haulaha, na vijana jenzi hao wamewazunguka mahabeshi huku wanacheza wanatumbuiza michezo yao. Faqala, Mtume akasema, ya Aisha tu, ewe Aisha, taalai, njoo, fandhuri, njoo tazame na wewe. Fajitu, nikaja, fawadha'tu lahyai, nikaweka kidevu changu ala mankibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwenye mabega ya Mtume. Faja'altu andhuru ilaiha ma baina almankibi ila rasihi, nikawa naangalia baina mabega yake na kichwa chake, yani nimeweka kidevu changu kwenye bega lake, nikawa naangalia mahabeshi hawa wakitumbuiza ndani ya msikiti au ndani ya eneo. Faqala li, akanambia Mtume, amma shabi'ti, si umetosheka au hujatosheka? Amma shabi'ti, hujatosheka? Qalat faja'altu aqul, nikawa nasema la, bado, liandhura manzilati indahu, nikamwambia Mtume bado sijatosheka, kunaangalia nina cheo gani mbele ya Mtume, cheo changu kiko vipi? Je, atanigomba Mtume au ataendelea kuniacha? Ujanja wa wanawake. Itala Umaru, hapo hapo akatokea Umar. Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akatokea Umar ambaye anaogopwa zaidi kuliko Mtume kwa mujibu wa riwaya zenu. Qalat, akasema Bibi Aisha, farfadha nnasu anha, watu wote wakakimbia pale walipokuwa kwenye mahabeshi wanacheza. Mtume hakukimbia, masahaba wengine hakukimbia, wanaendelea kutizama wasanii wanavyotumbuiza, lakini alipoingia Umar wote wakakimbia. Haya, faqala Rasulullah, Mtume akasema, la ajabu ni kwamba Mtume mwenyewe anasema ni la andhuru ila shayatini linsi wal jin, hakika mimi nawaona mashetani wa kibinadamu, mashetani wa kijini, qad farru min Umara, wamemkimbia Umar. Qalat farajatu, nikasema, akasema Bi Aisha, nikarudi na yeye akarudi. Sasa ukiona habari kama hizi yani zinazomdhalilisha Mtume kiasi hiki, Mtume alikuwa anatumbuizwa yeye na mke wake, mpaka anamwambia mke wake umetosheka, mke wake anasema bado, inaendelea, na watu wanaangalia tu, wasanii wanatumbuiza, lakini Umar akaondoa watu wote pale. Kwa hivyo akili kichwani mwako. Lakini mawahabi kama ninavyokwambieni, akili zao ndio hizo, akili finyu. Wanamlaumu Abu Jafari anayesoma hizi riwaya zilizomo katika vitabu sahihi, lakini wanawaacha wale walioandika riwaya hizi karne na karne. Hizo ndio akili za kiwahabi na kisalafi, wamesoma lakini hawakutambua. Lakini sisi tumejifunza tukajua. Kwa hivyo na wao waje wajifunze, sio wakae wakisema tu katika kumbi hizi waendelee kuwalisha matango pori. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rahmatullahi wa barakatuh. Wa in udtum udna. Assalamu alaikum.